Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za yanayojiri. Huku serikali ikiendelea kupambana na pombe haramu haswa katika kijiji cha Kairi, eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kufuatia ongezeko la madhara yanayohusiana na ulevi, akina mama wasiokuwa na waume kutoka eneo hilo wamejiunga na vita hivyo kwa lengo la kuwalinda wanaume wachache waliosalia kutokana na madhara ya pombe hiyo. Wanawake hao ambao baadhi yao walikuwa wameolewa lakini walitenganishwa na waume zao kufuatia madhara ya pombe, wameapa kufanya juhudi za kukomesha uovu huo.
Chelsea nayo ĩtuanũra nĩ yaheo red.
Kejuke, kejuke.
No, actually, haha. There was a bit of an incident. Leo kukua, si ndio? I want you guys next time tuko na iratũ. You know iratũ. Yeah. You wanna see if you can get out. And then of course spiritual. Nigga, opportunities. We need to engage the young men and the ladies. Each have different challenges. The challenges that faces men in this area is mainly alcohol, drinking alcohol, which is a very, very big problem. We know the number of deaths we've had in this area, some, including my own brother, we lost this past month. And that's why we want all this. One thing is that these men, they are very nice young guys. They want to play, they want to engage in sports, they don't want to drink alcohol, they don't want to be out there doing all those things that sort of don't work well in their lives.
Ukiwa kwa uwanja utakuwa unafanya practice, so mind zako mingi zitakuwa kwa uwanja, hazitakuwa kwa pombe.
Wanaume wako, lakini wengi wao wamepotelea kwa pombe, so that's why tume create hii group team ya kucheza mpira, at least tuone kama watatufuata wa join michezo instead ya kupotelea kwa pombe.
Watu wengi wanafikirianga games ni za maboy, but ile kitu maboy wanafanya pia sisi tunafanyanga.
The supporters wenye wa diaspora wenye wamekuwa wakitusupport. Leo wametubuyia uniform, watusupport na maji, glucose na I know other equipment bado zinakuja.
Wakulima pamoja na wafugaji.